Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nitakuwa nakuonyesha mafuta ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya nywele. Kama tunavyojua kuna mafuta ambayo ni ya maji na mafuta ambayo ni ya mgando. Lakini mafuta ambayo ni ya maji ndio yanakuwa mazuri zaidi kwenye nywele kwa sababu yanakuepusha zaidi na mba. Unaona, kwa hiyo before hatujaanza ningependa kwanza nikukumbushe kusubscribe ili tuweze kuendelea. So mafuta ya kwanza ambayo nakuonyesha hapa ni mafuta ya castor oil ambayo watu wanafahamu kama kwa jina la mafuta ya mnyonyo. Kwa hiyo castor oil ni mafuta ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya nywele, na faida zake ni kwamba huwa yanasaidia kujaza nywele. Kama unataka nywele zako ziwe nyingi, ukitumia mafuta haya nywele zako zitajaa, na sio tu kujaa, kingine ni kwamba zinasaidia nywele pia kuwa ngumu. Kwa wale watu ambao wana nywele nyepesi na wanataka nywele zao kuwa ngumu ili zisiweze kukatika haraka, ni mafuta mazuri zaidi. Hivyo na ni mafuta pia ya maji ambayo yatakusaidia wewe kuepukana na mba. Unaona, kwa kutumia castor oil ni mazuri kabisa, na kingine ni kwamba inasaidia nywele zako kuwa na rangi yake natural ambayo ni nyeusi. Kwa kama nywele zako zina rangi ambayo ni ya brown haieleweki eleweki, ukitumia castor oil inafanya nywele zako zinakuwa na rangi nzuri nyeusi ambayo ni very natural. Ya, kwa hiyo faida zake ndo kama hizo, yanajaza nywele, yanafanya nywele inakuwa strong, yanaacha nywele katika rangi yake ya uhalisia nyeusi, na pia inakuepusha na mba kichwani. Kwa hiyo ni mafuta fulani ambayo ni mazuri sana ukiyatumia, na wengi wanatumia mafuta kama hayo. Na kuna wale watu ambao pia wana nywele zao wanakuwa wameweka dawa, ukitumia mafuta ya castor oil yanasaidia pia kufanya nywele yako inakuwa strong. Kwa mwisho wa siku ni kwamba itakuwa haikatiki mara kwa mara. Yeah. Japo pia hata kwenye nywele natural unaweza ukaweka, itakusaidia nywele zako kuwa vizuri. Yes, mafuta mengine pia hapa kuna olive oil. Haya hapo mafuta ya olive oil. Ambapo kwa mafuta yote haya yanapatikana kwenye maduka tu ya vipodozi. Yes, unaweza ukapata. Kwa tukija kwenye olive oil, ni mafuta ambayo pia ni mazuri kwa nywele katika mafuta ya maji. Hii olive oil ni kwamba yenyewe huwa inafanya nywele inakuwa ina ulaini fulani. Na tofauti na hapo pia ni mafuta fulani hivi ambayo yana harufu nzuri sana. Yaani ukiyapaka yana unique harufu fulani hivi ambayo ni very amazing. Yes. Na kingine pia yanaepusha mba kichwani. Kwa sababu ni mafuta ya maji yana uwezo wa kuepusha mba kichwani, unaona. Na yenyewe pia yanakuwa ni mazito fulani hivi kidogo. Style fulani kama ya mafuta ya mnyonyo, yanakuwa ni mazito fulani kama mafuta ya mnyonyo. Yes, kwa hiyo tukija kwenye olive oil hapa yenyewe sana sana ni kwamba ni mafuta fulani ambayo yana harufu nzuri kwenye nywele, yanaepusha mba kichwani na pia yanafanya nywele kuwa na ulaini mzuri. Unaona, kama unapendelea nywele yako kuwa laini, ni mafuta fulani ambayo yana uwezo wa kuacha nywele yako ikiwa na ulaini kabisa. Yes. Kwa hiyo hii ni olive oil ambayo ni special for hair moja kwa moja, lakini kuna olive oil nyingine ambayo inatumika hata kwenye kufanya massage. Unaona, na kuna watu pia wanaitumia kwa ajili ya magonjwa tofauti tofauti, wanakunywa. So ile pale ni kwamba sifahamu kuhusu matumizi yake kwenye nywele sana, lakini nashauri sana kutumia hii ambayo inakuwa ni special kwa ajili ya nywele. Kwa sababu kama ni special kwa ajili ya nywele, tayari inakuwa ina ingredients ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusaidia ukuzaji wa nywele vizuri. Yes, so tukija kwenye swala la mafuta mengine, aina ya tatu ni mafuta ya nazi ambayo ndo coconut oil. Kama unaweza ukaona hapo, unaweza ukatumia yale ambayo ni ya aina tofauti tofauti na haya hapa ya mnara, lakini mafuta ya nazi yapo ya sehemu nyingi. Unaweza ukatumia pia yale ambayo ni pure umetengeneza mwenyewe kwa kutumia nazi hivyo. Kwa hiyo mafuta ya nazi yenyewe faida yake kwenye nywele ni kwamba kwanza kabisa huwa yana mtindo wa kung'arisha nywele. Kuna watu ambao huwa wanakosa spray, hizi hair spray, lakini wanatumia mafuta ya nazi. Wakipaka nywele zao zinaonekana kabisa very shining. Unaona, kwa faida yake ya kwanza ni kwamba yanang'arisha nywele. Cha pili pia ni mafuta mepesi ambayo huwa hayakaagi sana kichwani. Unaona, kwa sababu hayakai sana kichwani, hiyo nayo ni advantage. Inasaidia kwamba yasitengeneze mba kichwani. Tofauti na yale mafuta ya mgando ambayo unaweza kuwa unapaka kichwani, yanakuwa mazito, alafu mwisho wa siku yanatengeneza uchafu ambao unakuwa kama mba. Lakini mafuta ya nazi yenyewe yanakaa muda mchache sana kichwani na yanaisha. Kwa hiyo yakishaisha ni kwamba inakuwa ni advantage, maanake mwisho wa siku ni kwamba hayatakuwa na chance kubwa ya kukutengenezea wewe mba. Hivyo. Ya, na kingine pia yanafanya nywele yako inakuwa strong. Yes. Not very strong kama kwenye castor oil, lakini at least inafanya nywele yako inakuwa strong na ambayo ni nzuri kabisa na inakuwa inavutia. Yeah. Okay, so baada ya kufahamu umuhimu wa kila mafuta mazuri ya nywele ambayo nimeeleza hapo, tuongelee pia kuhusu jinsi ambavyo tunaweza tukatumia hayo mafuta. Ni kwa situations zipi tunaweza tukayatumia. So tutaanza na mafuta ya castor oil. Kwa sababu yanajaza nywele na yanafanya nywele kuwa ngumu, haya mafuta ni mazuri kwa watu wenye nywele nyepesi. Kwa kama nywele zako ni nyepesi, ina maana zinakuwa zipo kwenye chance kubwa ya kukatika. Lakini ukitumia castor oil ina maana itafanya nywele zako kuwa imara na mwisho wa siku zitajaa na hazitaweza kukatika katika ovyo. Unaona? Unaweza nywele zako zikawa ni nyepesi na hauweki dawa. Yaani natural zinaweza tu zikawa ni nyepesi na dawa huweki. Lakini ukitumia castor oil inakuwa nzuri zaidi kwa sababu inafanya nywele yako inakuwa imara to the extent kwamba hata ukisuka style yoyote ya nywele kidogo, una chance kubwa ya nywele yako kusurvive. Pia kuna wale watu ambao nywele yao inakuwa ina dawa, ukitumia mafuta ya castor oil itakusaidia nywele yako kuwa imara na isiweze kukatika katika mara kwa mara. Unaona, pia dawa zingine huwa zina mtindo wa kufanya nywele zibadilike rangi, lakini itakusaidia pia ku make sure kwamba nywele yako ina stay kwenye the same natural color ambayo ni nyeusi, inakuwa nzuri. Yeah. So kwa situation hiyo ndio tunaweza tukatumia mafuta ya mnyonyo. Hata kama una nywele ngumu, lakini still ukitumia it means nywele yako itakuwa imara zaidi. Sio kwamba tu ni kwa watu ambao nywele zao ni nyepesi, lakini ni very recommended kwa watu ambao nywele zao ni inakuwa nyepesi na wanahitaji kufanya nywele zao ziwe imara zaidi. Yes, pia hapa kuna olive oil. Yeah, olive oil. Kwa watu ambao wana nywele nyepesi, unaweza pia ukatumia olive oil, japo itafanya nywele yako iendelee kustay kwenye ile situation ya kuwa nyepesi vile vile. Kwa kama nywele yako ni nyepesi na unataka isiwe kwenye chances kubwa za kukatika, unaweza ukashauriwa kutumia mafuta ya castor oil na sio olive oil. Lakini kama nywele yako ni ngumu and unataka a little bit ipate ulaini fulani, then haya mafuta ya olive oil ndo special na mazuri kabisa na very recommended, unaweza ukayatumia kufanya nywele yako at least iwe na ulaini fulani. Maana kama tulivyoongea hapo mwanzo kwamba olive oil, moja ya faida yake ni kwamba inasababisha nywele kuwa imara, lakini still ni kwamba nywele inakuwa na uwepesi. Kwa kama unataka nywele yako iwe na uwepesi fulani, hautaki nywele yako iwe ngumu and very strong, unaweza kutumia olive oil. Kuna watu ambao nywele zao ni ngumu sana and wanakuwa wanaona kama wanapata hard time. Kwa ukitumia olive oil itakusaidia kufanya nywele yako iwe ya kiwango fulani, kwamba itakuwa haikupi a hard time sana kwenye labda kutana nini, italainisha kidogo. Kwa at least utaona kama utakuwa unapata wakati mzuri kwenye kuitreat kama kuitana na nini na nini. Yes, na kama tulivyoongea mwanzoni pia tukasema kwamba huwa ni mafuta yenye harufu nzuri, unaweza ukapaka na yana harufu fulani hivi nzuri ambayo ni very unique na amazing, unaweza ukapaka. Yes, kwa hiyo ndio kama hivyo. Hivyo kwa upande wa coconut oil, mafuta ya nazi, yenyewe ni kwamba huwa hayachagui sana. Unaweza ukawa na nywele zako ngumu na ukiyapaka haya mafuta ni kwamba nywele yako itabakia tu kwenye level fulani ambayo ni ya kawaida. Unaona, yani hayafanyi nywele kuwa ngumu sana wala hayafanyi nywele kuwa laini sana. Ni mafuta fulani tu hivi ambayo yapo kwenye, yani yapo medium, unaona. Then so ukiwa na nywele nyepesi unaweza kuyapaka. Ni kwamba yana style fulani, yanafanya nywele yako kama kwa mbali inakaa kama fulani, yani inakuwa inaleta ugumu fulani kwa mbali, lakini not at all kama castor oil inavyofanya. Unaona? Kwa ina maana nywele yako kama ni nyepesi ukitumia pia coconut oil ni kwamba utakuwa bado upo kwenye safe side. Lakini kama nywele yako pia ni ngumu na still ukatumia mafuta ya nazi, the same pia ni kwamba ni haitofanya nywele yako kuendelea kuwa ngumu sana, hapana.
Itaacha tu nywele yako kwenye medium level ambayo sio ngumu sana na wala sio laini sana kama olive oil inavyofanya. Yes. So mafuta yetu tuliongelea hapo ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya nywele na very recommended ni hayo castor oil, coconut oil na olive oil. So ukipata mafuta kama hayo kutokana na the way unavyotaka nywele yako iwe, na imani utakuwa umejua jinsi gani unaweza kuyatumia. Kama labda unataka nywele yako at least iwe imara zaidi, au kama unataka nywele yako iendelee kuwa soft, hautaki nywele ngumu, unataka nywele laini, then I think now una the best choice kwa ajili ya nywele zako. Nikushukuru kwa kutazama video hii, lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe ili next time utakapotoa video nyingine uweze kupata notification mapema na kuja kuangalia. Nakushukuru na nikutakie pia muda mwema.